Yaani kutokea Mungu alishajua na alishaweka, aliweka makusudi. Nilisema yeye na kusudi, inawezekana Mungu alikuwa anakupima imani. Nimeanza na sentensi hiyo, aangalie usipompatia mwanangu, bado naendelea kuwa baba kwake, bado naendelea kuwa Mungu kwake, naendelea kuwa ataendelea kuwa mwaminifu kwangu, bado nitakuwa tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kilichopo kilishakuwepo na kitakachokuwapo kimekwisha kuwepo kabla. Kwa haya tunaokuja kuyapata leo ni matokeo ambayo yako katika ulimwengu wa roho muda, si kigeni. Mbele za Mungu hakuna kitu kigeni. Kigeni ni kwako, ndio nakiona ndio surprise, lakini kwake si kigeni. Naye Mungu yaita yale yaliyopita yarudi tena, ukiwa mwaminifu kwake, ukiwa mtii kwake, analipa, anarejesha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hatuna wasiwasi, tunaamini kumaliza mwaka kwa ushindi, kwa sababu tunaye ambaye huyaita yaliyopita yakarudi. Kwa hatuna mashaka naye, wasiwasi wala hofu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zabu Isaya sura ya 46, kitabu cha Isaya 46 mstari ule wa 10. Isaya 46 mstari wa 10, huyu Mungu anasema ni mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu za zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio niko ambaye niko, aye ashe aye. Sijui mwenyewe unaelewaje hivi, unasikia ni yeye anazungumza, anakuhakikishia, anakuambia maana umeniamini mimi, nitakuwa haki yako, nitakutendea. Mimi nayotenda mambo yasiyokuwepo kana kwamba yameshakuwepo, nafanya. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wake. Anafanya kwa sababu ya upendo wake, na wapenda wanipendao. Upendo wake yote anafanya kwa sababu ya nini? Upendo wake kwako alionao. Ndio maana huwa nawaambia, mtu akikwambia wewe si mbaya, mwambie sawa, Mungu mimi ananipenda. Mwambie Mungu ananipenda na mchungaji wangu ananithamini, hajawahi kunidharau. Inatosha. Tukikupenda mimi na Mungu kuna shida gani? Usibabaishe mtu. Wakikuchukia huko mwambie mimi Mungu ananipenda na mchungaji wangu ananithamini kwa taarifa yako, ananiombea. Anaamka usiku ananiombea. Wewe ushakuniombea? Kwa sentensi yako kusema unipende uko sahihi, kwa sababu hujawahi kuniombea, hujui uchungu wangu. Kwa usiumize kichwa. Anakuombea, anakuhudumia, anasema anakupa nini? Sasa ana uchungu na wewe nini? Kwa pale anakudhihirishia tu ujue kwamba kumbe ulikuwa unithamini. Kwanza ninashukuru Mungu amenifunulia, nimejua, ili niendelee kumshikilia Mungu wangu amenipenda.